Unaombea, unaombea mambo hayatokei. Unaombea wagonjwa, tena ikafika kipindi ukiombea mgonjwa ndo anazidiwa.
Unawaza kwamba unamrudia tena
Ukikemea pepo halitoki. Nikasema mazingira gani ya maisha gani ya, mimi siyawezi. Nikaanza maombi non-stop. Ninamwambia Mungu, naomba nguvu zako. Maana umesema wewe kwenye neno lako ufalme wako unatekwa na wenye nguvu. Nikafunga na kuomba miaka 4. Nilikuwa nabadilisha milima. Nasema labda Mungu hasikii vizuri kwenye huu mlima, nahamia mlima mwingine. Marafiki wakaanza kunicheka. Wakasema, kwanza wakawa wananidhihaki, unaombea nini? Nawaambia naomba nguvu za Mungu. Nasema mbona Mungu hajakujibu? Mbona huna chochote sasa baada ya maombi yote haya? Au wewe una dhambi sana ndio maana haujibiwi? Wakanitenga na kunitenga, nikawa peke yangu peke yangu. Lakini sikia, baada ya ile miaka 4 kuna mambo Mungu akawa anafanya kwenye huduma mpaka mimi mwenyewe naogopa. Unasema Mungu atabaki kuwa Mungu. Yaani kuna mambo yakaanza kutokea kiasi kwamba nikikumbuka ile miaka 4 ya maombi naiona kama siku moja tu. Mungu akaanza kufanya vitu vya kutisha. Kumbuka siku moja tumeenda, mama mmoja alikuwa ananishirikisha, binti yake alikuwa anasoma form 6. Lakini binti yule alikuwa na titi moja. Sehemu nyingine hii ya kushoto palikuwa na shimo kabisa limeingia ndani. Kwa hiyo anakuwa anakata nani sponge, alafu anavaa blazia yake, anakata sponge, anavaa na nguo, manake nguo zake nyingi zinakuwa zinafunika mpaka shingoni ili mtu asione. Manake upande mmoja ameweka sponge. Wakati wananiita mahali pale, walikuwa kwenye maombi na watu wamefanya maombi, huwa wanafunga na kuomba siku nyingi. Nimefika mahali pale sasa, namuuliza Mungu, naombaje hapa? Bwana akaniambia amuru hilo titi liote sasa hivi. Aise, ndani ya dakika 5 yule mtu akawa kama hakuwahi kuwa na tatizo. Nilikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu sana. Yaani alikuwa ni kama rafiki, alikuwa ni kama rafiki. Tulivyokuwa tunatoka pale akaniuliza, ina maana mtumishi wa Mungu, kumbe wewe ulishafikia level ya namna hii? Alikuwa na sadaka akaanza kupanda pale pale. Nikamwambia ni utukufu wa Mungu. Ajui gharama niliyoilipa. Kuna kipindi nilikuwa nafunga kana kwamba Mungu hayupo, kana kwamba Mungu hasikii. Nilikuwa nafunga, natukanwa, sometimes uko kwenye nyumba za watu, sometimes unakosa hata chakula cha kufungulia. Unaendelea tu na maombi, unafunga yanaonekana kama outcast kwenye jamii. Tulilipa gharama, lakini baada ya gharama ile Mungu akaanza kufanya kazi mpaka unaogopa. Kwa sometimes maombi yanahitaji kujikana, yanahitaji kulipa gharama. Kubali kulipa gharama, kwa sababu baada ya muda matokeo yatakayotokea utayapenda. Kuna mtu mmoja anaitwa Hana. Hana alikuwa hazai. Ikafika kipindi akawa anadharaulika na mke mwenza. Penina akawa anamdharau, anamwambia maneno ya kejeli. Hana mpaka akakata tamaa, akawa anatamani hadi kufa. Lakini baadaye akaamua maombi. Walivyoenda hekaluni, Hana akaamua maombi. Akaomba mpaka ikafika kipindi mpaka sauti haitoki. Yaani midomo tu ndio haitoki sauti. Anaomba tu mpaka kuhani mkuu Eli anakuja kumkuta Hana, anajiuliza labda ameelewa huyu mtu. Kwa sababu hata akieleweki anachokiomba hata sauti haitoki. Anamuuliza, wewe umeelewa? Hana anamwambia, mimi ni mama niliyeona nina mateso, nina machungu, nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Eli akamwambia, Mungu akutendee haja ya moyo wako. Na majira kama hayo mwakani akawa na mtoto anaitwa Samueli. Sasa wewe unapitia nini kwenye maisha yako? Usikubali hiyo hali unayoipitia. Badilisha gia.
Kuna watu wanasubiri impartation masaa yote. Sikiliza nikwambie, sometime hata hizo impartation unazosubiri inahitaji maombi ili Mungu akuconnect nao watu unaowataka kufanyia impartation. My God, fanya maombi, kwa sababu watu wengi huwa hawapendi kupokea mtu ambaye hana chochote kabisa. Huwa wanapenda kumpokea mtu ambaye ana kitu fulani angalau cha kuonesha. Lakini kama huyu mtu hana kitu chochote kabisa, ukaenda kwa mtumishi unasema mimi nataka kuconnect, nataka niwe mtoto wako wa kiroho, hata nauli ya kurudia una. Watu wengi hawawezi kukubali mambo ya design hiyo. Sasa wewe omba, sikiliza, maombi yanaweza yakatengeneza njia pasipokuwa na njia. Maombi yanaweza yakapasua mto jangwani yakatokea maji. Maombi yanaweza yakapasua mwamba maji yakatoka na watu wakanywa. Maombi yanaweza yakatengeneza uchumi pale ambapo panaonekana kama pamelaniwa. Kuna kipindi inabidi usimame kwa miguu yako mwenyewe. Sometimes unaweza ukategemea watu, watu usiwategemee sana. Mwanadamu anabadilika. Mtu uliyekuwa unamtegemea sometimes anaweza akabadilika. Siku moja nilikuwa nategemea sana, kuna connection fulani Mungu alinipa watumishi fulani. Baada ya muda wale watumishi wakaingia kwenye maombi ya siku 30, wanaomba kwa ajili ya kuvunja huduma yangu. Nikavunjika moyo pakubwa sana. Nikasema, Mungu, walioinuka juu yangu wana nguvu kuliko mimi. They are more powerful than I am. Than I. Yani wana nguvu kubwa kuliko mimi. Sasa mimi nafanyeje kwenye hali ya namna hii? Nikamgeukia Mungu, nikaanza maombi. Sikiliza nikwambie, baada ya muda hata wao walikuja wakajua kwamba tunayemwombea is the wrong person.
Amen.
Mimi nikaanza maombi, nikasema Mungu, hakika wale walioinuka kinyume wakaanza kushindana na mimi, upako wananizidi, namna ya maombi wananizidi. Nikasema okay, na mimi sitaachwa nyuma kuanzia sasa hivi, acha niombe. Nikaendelea na maombi. Baada ya muda wale watu wakageuka, wakabadilika na kubadilika, wakawa na watuma na watu kwamba mnataka mfanikiwe kwenye huduma, nenda kwa fulani, tulikuwa naye hapa na yuko vizuri. Kuna vijana wengi wanatamani kuingia kwenye huduma, lakini ndoto yao ni kwamba labda fulani akiniwekea mkono. Anawaangalia watu kwenye TV, anaangalia watu kwenye YouTube, anaangalia watu wapi, kwamba labda fulani akiniwekea mkono ndipo na mimi nitaanza kumtumikia Mungu. Sikiliza nikwambie, ili ufike mpaka hiyo stage ya kwenda kuwekewa mkono na yule mtu, kuna njia, kuna safari hapa lazima uivuke. Sasa hii safari, watu huwa hawawezi kumwekea mkono tu mtu ambaye ni hajulikani, hana connection, hana watu. Sikiliza nikwambie, utaenda utawafuata hao watu ambao unatamani wakuwekee mkono, you will be disappointed. Utavunjika moyo pakubwa sana, kwa sababu kama ukiwaendea wewe huna pesa, huna upako, huna neema ya Mungu. Na Biblia unajua inasema mwenye nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho ananyang'anywa hata alichokuwa nacho. Sasa wewe anza kuomba mpaka uwe na kitu. Ukishakuwa na kitu, ile connection Mungu atakupa mwenyewe. Watakuja wenyewe, watasema tuko pamoja na wewe, tunaielewa huduma yako, we know your anointing, tunauelewa upako ulio nao. Sikiliza nikwambie, ifike kipindi Mungu akufanye jinsi ulivyo wewe kama wewe, kabla neema ya watu wengine haijaja. Maombi yanaweza kabomoa kuta ambazo zimefungwa kwa muda mrefu. Hakuna mtu aliyewahi kuomba kwa miaka alafu akabaki kama alivyokuwa. Hapana. Ukiamua kuomba ukasema mimi nataka Mungu unitengenezee mazingira. Nazungumza na watu ambao wameitwa kwenye huduma. Umeitwa kwenye huduma, usitegemee connection. Tatizo la watumishi wengi wameshakuwa wavivu, hawataki maombi, alafu wanategemea connection. Connection unaweza ukaipata hiyo connection usipoomba. My God. Alafu ngoja niwaambie na siri ya impartation. Impartation, watu wanaweza akawekewa upako pa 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 pa, na mtu akadondoka chini akaamka. Akaamka yuko vile vile miaka yote. Kwa nini anaamka yuko vile vile miaka yote? Impartation, yule mtu amekupa sehemu ya upako wake. Anapokupa sehemu ya upako wake, na wewe unatakiwa ubadilike sasa.
Ili uwe sehemu ya maombi yake, uwe angalau ufananie sehemu ya maombi yake. Kama huyu mtu anafunga siku 3 kila wiki, na wewe funga zaidi. Kanosa paladesha iko santa balagatai. Ukiwa unaanza maombi, maombi huwa yanakondesha sana. Unafunga mpaka unakonda. Inafika kipindi maombi mwili unazoea, kwa sababu inakuwa ni lifestyle. Uwe umefunga hujafunga, haukondi, unanenepa tu. Watu wanaweza kusema umetoka wewe kwenye maombi ya siku 6, Wewe unatutania. Sikiza, maombi ndo kila kitu, ndo silaha. Unapita kwenye vita kali mahali pale ulipo, badilisha maombi yako sasa. Jifunge kibwebwe, anza maombi. Maombi asubuhi, maombi mchana, maombi jioni. Omba mpaka matokeo. Haya, mwingine anaombea mahusiano. Unaombea mme, mme haonekani. Sikiliza, badilisha maombi. Yaani maombi yako yawe yani maombi ambayo mpaka mtu akikuona unaomba anasema hivi, huyu mtu zinamtosha, lakini mbona anaomba masaa yote na hatujaona Mungu akimtendea? Kaloza katabagadisha naisonta manta raba palama dostelipigate kansabalada jeiko shanta manta raba katosha kapai. Kuna kipindi wakati najifunza maombi ya muda mrefu, kuna siku nakumbuka nimewahi kuomba masaa 18 mfululizo bila kupumzika. Nilikuwa naomba, kuna pesa fulani nilikuwa nataka Mungu anipe, mpaka nikasikia sauti. Nilikuwa naona maono, mimi sitaki maono, nataka pesa. Maombi yanaendelea. Lama santara baba, Mungu nifungulie milango nikaipate hiyo pesa, ninahitaji na idadi. Mpaka Bwana ananijia ananiambia, hiyo pesa unayoiomba sitakupa sasa hivi. Nikaanza kupewa mpaka na wale watu kwamba unamuona mtumishi wangu Moses Kulola, nilimbariki alipofikisha miaka 30 ya huduma. Nikatajiwa wengi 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 wengi, na mimi nikaambiwa wewe nitakubariki utakapofikisha miaka 20 ya huduma. Lakini sasa hivi hiyo pesa unayoitaka hiyo trilioni 35 haiwezi kuja hivi hivi. Labda usiwe mwanangu, kwa sababu mimi wanangu wote wanakuwa na nini? Na ushuhuda. Nikaendelea na maombi, nikasema okay, kama ni miaka 20, nikaweka rekodi miaka 20, sawa, naisubiri hiyo miaka. Ikikaribia hiyo miaka, maombi yanaanza tena yale masaa 18. La ba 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 ba. Prophet David, how are you, man of God? Prophet David, Prophet David. Lozakata Bagadish Masantabala. I'm blessed. How are you? We are doing fine. We are doing great, man of God. We are doing great, man of God. Do you have a word, prophet? Can I invite you, prophet? Mazoko Shakata Bagadish Kelama Zonta Manta Raba. Tapaishatoka. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza habari ya maombi, unaomba mpaka matokeo. Maombi ya kuomba mpaka matokeo ni maombi ambayo unang'ang'ania mpaka jibu ulione. Kama jibu halijaonekana, maombi yanaendelea. Jibu halijaonekana, maombi yanaendelea. Na ili umsurprise shetani, unaweza ukaweka hata nadhiri ya muda mrefu.
Kwamba nitaomba mpaka nitakapokuwa mzee. Yaani mpaka kufa kwangu naomba mpaka hichi kitu kitokee. Shetani anachanganyikiwa sana juu sasa mtu, maana adui huwa anapenda yule muombaji ambaye anakata tamaa mapema, kwamba anaomba ndani ya wiki moja anasema mimi nimemkosea nini Mungu? Mbona wengine wanatendewa mimi sijatendewa? No, endelea kuomba.
Amen.
Wewe ambaye unafanya kazi ya Mungu, yani nazungumza na watu ambao wanaanza huduma. Unaanza huduma, neno la Mungu, soma Biblia kama hautasoma tena, alafu ongeza maombi. Connection Mungu atazileta mwenyewe. Kwani nani asiyependa connection na mtu mwenye neema ya Mungu? Zitakuja zenyewe.
Amen.
Kwa sababu Mungu atakapoiongeza neema iliyomo ndani yako, watakuja wenyewe. Watataka connection na namba wataitaka tena, wataitafuta na watairespect. Usianze kuhangaika na connection wakati maisha yako bado hayajatoka. My God. Omba, omba kama hutaomba tena. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha hata masaa 7 kila siku. Ukienda hivyo hautamaliza mwaka kwamba unafunga na kuomba unanena kwa lugha masaa 7 kila siku. Hautamaliza mwaka. Yaani hizo connection unazozitaka zitakuja zenyewe. Lakini ukianza kuzitafuta hivi hivi, na sisi kwa nini nalizungumzia hili? Kuna mtu unanisikiliza unatafuta connection kwa sababu wewe Mungu amekuita, lakini unatafuta connection na watumishi wa Mungu. Sasa unatafuta connection, kila unapotafuta connection sehemu nyingi unaambiwa ulipie ndipo connection itokee. Sikiliza nikwambie, wewe omba. Upako hauwezi kufungiwa kwenye chupa. Upako ni moto, utalipuka wenyewe. Connection zitakuja zenyewe. Ah, my God. Zitakuja zenyewe. Ongeza muda wako wa maombi. Kama wewe unalala usiku, achana na masuala ya usingizi. Usingizi uweke masaa machache sana. Piga maombi. Ifike kipindi unaomba mpaka sauti inaisha. Mpaka unajiuliza, mpaka unasahau ulikoanzia maombi. Unaendelea tu la bashata ba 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 lelo sakita balata. Unaendelea na maombi, una maneno yanaisha, unaanza kunena kwa lugha tu. Sikiliza nikwambie, maombi yanabomoa kuta kwenye ulimwengu wa roho. Maombi yanatengeneza njia. Maombi yanafanya njia pasipokuwa na njia. Pale unapopaona hapatokei. Kuna kipindi tulikuwa na kanisa mahali. Sasa ile kanisa watu wakawa wanatudharau kweli kweli. Nagusa hapo nitaangusha. Wakawa wanatudharau kweli kweli. Ikifika Jumapili wanawasha miziki. Na ile kanisa nilikuwa nimefungua, tulikuwa karibu na ziwa. Wanawasha miziki pale sentani, tulikuwa karibu na senta pale pale. Wanawasha miziki pale sentani, wanaanza kucheza nyimbo zao za jadi, watu wanacheza, wanakatika siku ya Jumapili. Alafu wenyewe wana vyombo vikubwa kuliko sisi. Nikasema isiwe tabu. Nikaanzisha maombi non stop. Nakumbuka nilitangaza maombi ya siku 30 kwamba ndani ya hizi siku 30 tunapumzika masaa 5. Masaa 5 hayo manake kama mtu akatafute chakula na nini, lakini masaa haya mengine, yani sisi sio ufunge usifunge, karibu kwenye maombi. Tuliomba. Wakati tunafika siku ya 27,
Ndio.
tulikuwa tuna kanisa lilikuwa karibu na kimlima kidogo, alafu na karibu na kimlima, kanisa, ziwa. Yalitoka mapepo pale mlimani, wanayaona kwa macho matatu, ni kama watu wana mapembe. Wakaenda wanawasindikiza watu, wakaacha na maombi, watu wanawasindikiza huko, wanasema raba shantara baba baba, ni fire masaa yote.
Amen.
Manake mlima umewaka moto, hawawezi kuendelea kukaa mlimani, wanapita sasa, wanaenda ziwani. Watu wakawasindikiza mpaka ziwani, wakaenda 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 mpaka wakapotelea kwenye maji.
Amen.
Wametoka mlimani. Tukaendelea na maombi. Wale waliokuwa wanawasha miziki sentani, sasa tukikamata maiki, maombi yale ya asubuhi yakawa yanaanza mapema. Tunaanza saa 9. Tunaanza saa 9 mpaka saa 3.
Amen.
Tukianza saa 9 mpaka saa 3, yani hayo tunaombea ibada ya asubuhi.
Yaani mtu anaomba mpaka anasahau kwamba leo ni ibada. Anaomba mpaka anapotelea rohoni. Kikafika kipindi wakianza miziki yao ni kudondoka tu na mapepo pale, wao wanageuka kwa wahudumu, wanawaleta kanisani.
Amen.
Wakaachana na miziki tena ya Jumapili. Sisi hatuufungi mziki, lakini mtu atakayekamata vyombo anadondoka. Mpaka wakaanza kwenda kuturipoti tena kwenye vyombo vya nani? Kwenye vyombo vya dola. Ila mara ya kwanza walikuwa wanatufanyia fujo kwa sababu sisi tuna mziki mdogo, wao wana mziki mkubwa. Kwa hiyo wanafanya matamasha Jumapili wakati wa ibada. Halafu wako karibu na sisi. Matamasha watu wanacheza, anaingia fulani anacheza. Hey, zilipita wiki za nenda kwa usalama, hakuna mtu kucheza. Yaani uwanja unakuwa kama unawaka moto. Wakawa wanadondoka hadi watu wanafuata maji jiwani. Akifika kwenye ule uwanja tuliouombea sisi, chini wanaleta, wanabeba, wanaleta kanisani. Ukinidondoshea hiyo. Umeona mazingira hayo? Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa ni ya wategaji. Unajua wategaji kuelewa mambo ya Mungu ni ngumu sana.
Ndio.
Wanahitaji Mungu wa vitendo. Mungu wa maneno huwa hawamuelewi vizuri. Wa vitendo wanaweza wakamuelewa. Tuliomba. Siku moja nakumbuka nimeenda pangoni, niko naomba. La baso katabakatush. Mpaka nasikia sauti inaniambia mkuu wa anga anashuka. Mimi nilikuwa simjui hata mkuu wa anga, nilikuwa sijawahi kumuona. Sasa nikajiuliza mkuu wa anga ni nani? Atanikuta kwenye maombi. Niko na maombi. Alivyokaribia yule mkuu, nikawa napata usingizi. Nasikia naguswa kwenye bega kwamba omba, omba, mkuu wa anga anashuka. Akasema mkuu wa anga, mimi sijawahi kumuona mkuu wa anga. Bado nikiwa na wazawaza hapo, ghafla joka kubwa likashuka mbele yangu. Yule nyoka ana mikia mingi, sijawahi kumuona tena nyoka wa design hiyo. Nilipata maono kama kitu kinatoka juu cheusi kama kiupepo cha namna hii, maono yakakatika, nikaona joka ameshuka. Alafu huku pango lilivyokuwa, huku kwa juu limefunga, lina kauwazi tu kakutokea kule juu. Alafu huku kwa kwingine kuna korongo, akashukia kwenye njia ambayo natakiwa mimi nitokee. Na nimekaa.
Ndio kabisa.
Joka kubwa, mzigo wa nyoka. Nikanyosha mkono, manake alinikuta niko kwenye maombi. Yani unajua unaweza ukapiga maombi yani mpaka raha. Maombi ya yani maombi wewe inaleta ka uwepo fulani hivi. Unahisi yani kama umeinunua dunia. Sijui kama nani alishawahi kuona uwepo unakuzunguka unapokuwa kwenye maombi. Kuna uwepo fulani, yani unakuwa mpaka unakuwa na uhakika. Unakuwa na uhakika, unajua kabisa kwamba mimi ni rafiki wa Mungu. Nina uhakika na kile ninachokiombea. Nikanyosha mkono. Nikasema kwa jina la Yesu, akapotea. Baadaye nikasikia nashikwa begani, naambiwa toka mahali hapa. Toka mahali hapa. Toka mahali hapa. Basi nikatoka. Maanake mkuu wa anga alikuwa amekuja kupigana vita ya mwilini. Sasa vita ya mwilini anakuja mkuu wa anga. Mkuu wa anga huwezi kumshusha hivi hivi bila maombi. Yaani maombi yanatakiwa yaombwe, yani mpaka anga likubali kwamba kama ni moto umeshushwa, mpaka wanajiuliza huu ni moto gani wanashusha namna hii. Siku moja nakumbuka niliwahi kuongoza maombi kanisani. Nikamwambia kesho ni siku ya maombi, tunakamata maiki. Tunafanya maombi ya vita kwa sababu watu walikuwa na tunaomba maombi ya vita, vita inainuka tena. Tunaomba maombi ya vita, vita za kiroho tena zinainuka. Aha. Nikasema kesho wataelewa tu. Tukawasha spika saa 12. Nikawaambia spika zitafungwa saa 12. Kwa hiyo nikakaa kwenye mic. Balanzo santalabaya leoko shanta baba. Yaani wewe neno lolote linalokuja unaomba. Mwenye kuita fire anaita fire. Sikiliza, mpaka watu aliyeamka asubuhi hiyo anaenda kazini, akaacha maombi anaendelea. Akatoka kazini akakuta maombi yanaendelea. Akaenda kutembea, anarudi kutoka kwenye matembezi anakuta maombi yanaendelea. Mpaka watu wakawa wanasema jamani, hata kama ni mapepo hayo. Ni mapepo gani haya yasiyoelewa? Yatakuwa yameshaelewa sasa. Sikiliza, baada ya yale maombi ya masaa 12 kukawa na breakthrough kubwa sana kanisani. Yalikuwa ni maombi ya vita, vita ikafanyika kwa masaa 12. Na kuna watu wanafanya vita za kiroho. Eti anasema Baba, kwa jina la Yesu ninavunja roho za ukoo kwa jina la Yesu, amen. Analala. Ulishawahi kuona wapi vita?
Ikafanyika vita ya sekunde 5. Hakunaga vita ya hivyo. Kwenye mfumo wa vita hamna vita ya namna hiyo. Maana vita ni piga nikupige mpaka adui akose nguvu. Piga nikupige, piga nikupige, anabadilisha silaha mpaka adui akose nguvu. Ukitaka kuimaliza vita haraka, fanya maombi ya muda mrefu. Kama wewe unachunga kanisa, kanisa halieleweki. Kanisa lina vita ya kiroho kuliko kawaida. Haya, ingia kwenye maombi. Piga masaa 12. Ukipiga siku 3 maombi ya design hiyo, wewe hautaona vita inakimbia. Vita huwa haipendi mtu wa maombi ya design hiyo. Unajua vita ya kiroho huwa inawashinda watu kwa jambo dogo sana. Wanataka kupigana vita ya kiroho kwa muda mfupi. Angalia mtu aliyewahi kushinda vita ya kiroho akikusimulia maombi aliyoomba, aliomba sana. Kwa sababu vita ya kiroho ukimpiga huyo adui anabadilisha. Na ulimwengu wa roho wa giza wana umoja kuliko ulimwengu wa roho wa nuru. Ulishawahi kuona wachawi wanasemana? Eh? Hata mtandaoni tu ukaingia mtandaoni ukakuta mchawi kwamba mimi ndo mchawi mkubwa, sijui na wengine wachawi fake. Ulishawahi kusikia hicho kitu? Ulimwengu huu wa nuru sisi ndo tunapigana vijembe. Watumishi wa Mungu wanasemana, yani wamekalia watu wanahubiri watu. Wameacha kuhubiri vitu ambavyo vinaweza vikawapeleka watu mbinguni. Wanahubiri sisi huku ndo tumegawanyika. Ni ufalme uliogawanyika. Lakini ulimwengu wa giza wao wameshikana hivi. Wao wana umoja. Na ndio maana mchawi mmoja akikushinda, kesho yake analeta mtaa mzima wa wachawi nyumbani kwako. Wewe fikiria, ulishaiona wapi? Kwa mfano pastor ameombea mgonjwa akamshinda, kesho yake akaleta wachungaji wote wa eneo hiyo. Kwanza hawapo. Hata namba zao na utakuta hana.
Tamhubiria madhabahuni.
Na watakutania wapi? Na hata ikitokea hivyo akiwaita, wataenda watamhubiria madhabahuni. Alijidai kuanzisha kanisa, kumbe hana neema ya Mungu. Nilivyofika, nilivyosema, nilivyosota tu kwa jina la Yesu, pepo akapiga kelele. Lakini yeye alikuwa manake anakuja kwa dharau. Ulimwengu wa giza wao hawadharauiani. Wao ni sheria sheria, umoja umoja. Manake wakiamua kukuloga unarogeka mpaka unafurahi. Mpaka uhame mtaa. Wakishindwa wachawi wa mtaa wanaalika na mitaa mingine. Wakishindwa wachawi wa hiyo mitaa mingine inakuja kata nzima. Ndio maana mtu akishaanzisha vita ya kiroho, vita ya kiroho huwa inaenda inakuwa tu. Inakuwa kwa sababu ulimwengu wa giza wao wana umoja, huku watumishi wa Mungu ndio hawana umoja. Wanapigana vita wao kila mmoja ikiwa peke yake. Na neno linasemaje? Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Haya.